Kiasi katika jambo hilo la kunywa sawasawa na kula. Anamwambia hiyo mvinyo au hiyo divai si haramu kwa yenyewe, kwa sababu Mungu ndiye aliyetaka au aliyetolea kibali iwepo, na kibali hicho inatokea katika Zaburi ya 104 aya ya 14 mpaka ya 15. Pale imeandikwa, Mungu huyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Na divai imfurahishe mtu moyo wake, aung'aze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo wake. Unaona hapa Mungu ameweka divai kati ya vyakula. Kinachohitajika ni nidhamu. Hata hivi vyakula ambavyo ni halali, mfano wewe leo ukienda ukala maparachichi 4 na maboga 3, bakuli 2 za maharage na mikate ukaongeza mingine midogo midogo, na ukanywa maji halali kabisa hayo ya Azamu au yapi hayo, chupa 6, hakika utapata madhara, kwa sababu umevuka katika ulaji wa kawaida, umeingia katika ulafi. Vivyo hivyo katika unywaji. Unywaji wa kawaida ni ule wa kurekebishia mambo yako katika mwili, maanake unaweza kutumia kama dawa wakati mwingine, na unaweza kutumia kama kitu cha kukuchangamsha. Kwa hiyo ukizidisha ukafika katika ulevi, hapo ndipo unapokuja katika haramu. Kwa hiyo chochote kile kinadhuru katika kupita kiasi. Kitu hakidhuru kwa chenyewe. Uchukue magari, magari nayo ni halali, lakini ukiyaendesha ukapita kiasi cha uendeshaji wake utaingia katika ajali. Sasa hatuwezi kukemea utengenezaji wa magari leo kwa sababu yanaua watu, ila tutakuwa na kazi ya kuwaonya madereva washike nidhamu na kiasi katika uendeshaji. Kwa hiyo hatuwezi kukemea watengenezaji wa mvinyo au divai, tutawaonya na kuwaasa wanywaji washike kiasi. Chochote kile, hata kama ni kusoma, ukisoma kwa kiasi ndio ya afya yako utaitunza. Ukisoma bila kulala siku 60 unaweza ukafa. Unafanya kitu kizuri lakini umepitisha kiasi. Chochote, mifano ongeze wewe mwenyewe. Chochote kile, hata kama ni kufanya kazi halali kabisa, ukifanya bila kupumzika, bila kiasi, unaweza kudhuru afya yako. Jambo hilo likae hivyo. Hapa ni swala la nidhamu katika matumizi ya divai. Ndiyo maana hata Yesu hakusita kuwapatia Wayahudi divai ya kutosha wakati ule wa karamu ya Kana. Alijua wale walikuwa wanakijua kitabu hiki cha kiada, yani cha Yoshua bin Sira, na walijua kwamba anatunza kiasi na wakati wake. Siku ile wakati ulikuwa mzuri, ni wakati wa sherehe, kiasi kila mmoja alikuwa ameadilishwa hivyo na wazazi wake. Kwa hiyo akawapa divai ya kunywa wakati wa sikukuu. Na pale sikudanganye mtu, hakuwapa juisi Yesu, maana neno lililoandikwa pale katika Kigiriki ni oinos. Oinos ni mvinyo wenye kilevi ndani yake. Vinginevyo angetumia jina au neno glucose ambayo ingekuwa ni sawasawa na juice. Hivyo hivyo Yesu alitunza nidhamu hiyo katika maisha yake, na angetegemea watu wote tuelewe kitabu cha Yoshua bin Sira ambacho msingi wake unatoka kwenye Zaburi ya 104 ya 14 mpaka 15, na yeye anapoendelea hivyo anatumaini kwamba wanadamu kwa akili yetu na kwa utashi wetu tunaweza kujua kiasi ni nini na hali nzuri ya kunywa divai ni ipi. Ndio maana hapa sema usijioneshe kuwa hodari wa kunywa kileo, yani mvinyo imewaangamiza wengi. Tanuru hujaribu kazi ya muhunzi, na mvinyo mioyo ya watu katika ugomvi wa wenye kiburi. Kwa mwanadamu mvinyo ni kama maji ya uzima ukinywa kwa kiasi. Alafu anauliza, je, anao uzima gani mtu asiye na mvinyo? Nayo imeumbwa kuwafurahisha wanadamu. Zaburi ya 104. Mvinyo ni furaha ya moyo, Na changamko ya roho ikinywewa kwa wakati wake na ya kutosha. Sasa ukizidisha hapo, ukifika katika ulevi ndio unaanza kuwa katika matatizo. Unapata uchungu wa roho, unapata fedhea, alafu unaingia katika ugomvi. Na kama ni mpumbavu, basi upumbavu wako utazidishwa na mitego ya upumbavu ule yatakuletea hasara. Utakuwa unajidai una nguvu wakati huna nguvu, na ukifyatuliwa utapata majeraha. Hiyo ndio nidhamu inayoangalishwa hapa na mzee huyu mwenye busara kwa kijana ambaye anaanza kuyaishi maisha. Sasa tunapata ubishi mwingi kuhusu swala hili hapa kwa sababu baadhi ya watu wanatumia Biblia ambayo haina kitabu hiki cha mzee Yoshua bin Sira. Kwa hiyo watakaponukuu huku na kule watakuwa wanapotezana, kwa sababu pale palipowekwa muktasari wa nidhamu ya matumizi ya mvinyo hawana. Kwa hiyo hawana rejea ya namna hii. Lakini kama mnayo rejea ya namna hii, usihangaike kuhusu matumizi ya mvinyo. Shika nidhamu, ikinywewa kwa wakati wake na kwa kiasi chake, inaweza kuwa salama.